Hello and welcome to this weekly edition of the program Twende Jikoni. Yes, Twende Jikoni is brought to you courtesy of Grand Memories Hotel. Mimi kuambia Grand Memories Hotel iko 12 kilometers from Nakuru town ukielekea upande wa Nyahururu. Ukikuja kabla kuna famous shamba farm inaitwa Gingarili Farm. Gingarili Farm hiyo ni shamba ile ya Kibaki. Alafu pako na sports club hapo karibu tu utaona tu Grant's Memory. Hapo ukiingia, my friend, I'm telling you it's a place to be. Ni mahali pa burudani, ukiwa na familia yako unaweza kuja pale. Imagine tumeenda jikoni na tunaletewa kwako na Grant's Memories. Leo kwenye studio, my friend, kwenye studio ndio nikuambia, ukisikia nikuambia Grant's Memory na Mizpah TV tunaweza kupeleka mbali. Leo tumepanda ndege, tumeenda moja kwa moja hadi kule Italiano, Italy, na chakula ambacho tunapika. Unajua umezoea kuona pork tu, pork tu, lakini kuna vile pork inaweza tengenezwa, na leo tunaita na jina ya Kiitaliano pasta. Hiyo ingine sijui, hiyo ingine sijui, wacha tutaambiwa na chef. Niko na Chef Brayo. Good morning, how are you?
Good morning, I'm fine.
Uko fiti?
Kabisa kabisa.
Karibu sana.
Asanti.
Now, sasa mnasikia mimi nimekwama hapo pa pasta, kwa sababu mimi unajua Mizpah iko kwa kanisa. Sasa jina pasta siwezi sahau, lakini hiyo ingine yenye umeniambia, aki unless utuambie, uambie mtazamaji nini tunapika.
So habari mtazamaji, jina ni Chef Brian. Leo tunatayarisha pasta carbonara.
Pasta carbonara.
Pasta carbonara.
Oh my. Hiyo ni jina ya Kiitaliano.
Yeah, jina hii ni jina ya Kiitaliano. So tunaenda mpaka Italian cuisine.
Oh yes.
So jina carbonara inatokana na pasta itakuwa creamy, lakini tutatumia creamy sauce, tutatumia mayai. So mayai na parmesan cheese ni yenyewe itatupea hiyo creaminess ya hiyo pasta.
Wow. Twende kazi chef. Mimi nataka kuona pasta akipikwa.
So hapa tuko na bacon, of which hii itakuwa main ingredient, lazima ikuwe na hii bacon, kitunguu, dania, lakini unaweza tumia parsley. If uko na parsley hapo kwa shamba, unaweza tumia. Tuko na parmesan cheese, ni optional, unaweza kosa kuitumia. Tuko na mayai, olive oil. Kwa chakula Italiano tunatumia olive oil, si the normal salad cooking oil.
So
Alafu tuko na pasta hapa, long pasta. Kunakuwa na long pasta na short pasta.
huyu ndio pasta?
Huyu ni yeye pasta huyu sasa.
Sisi tunamuita spaghetti.
Huyu sasa ni yeye pasta huyu.
Kiitaliano ni pasta, lakini hapa kwetu ni spaghetti.
Kiitaliano sasa ni pasta. Spaghetti ni spaghetti.
Okay, sawa. Ama ni kampuni. Spaghetti.
Hii sasa ni pasta.
Ah, good. Thank you. Sasa tuendelee sasa, tupeleke sasa, at least tumejua the ingredients zinahitajika kutengeneza hiyo pasta. Sasa then tupeleke chef sasa tuone vile tunafanya mambo.
So ukitaka kutengeneza hii pasta, utawekelea maji hapa iboil, maji yetu ina boil hapa.
Yes.
So the next step tuta season hiyo maji ili pasta isishikane shikane. Kuna venye mtu anapika spaghetti natoka ikiwa kimkate hivi. Sasa tunataka tujaribu to avoid hiyo. So maji ikichemka hapa, tutaweka kachumvi. Tuweke kachumvi tu hapa ndani. Hapa tu ndani, hapa kwa hii maji. Maji inachemka hapa. Tutaweka kachumvi.
Salt. No, add salt.
Salt ya. Alafu kwa same same maji tutaweka ka olive oil.
Yes.
So main purpose ya kuweka hii mafuta ni ku make sure hiyo pasta yako by the time inaiva inafika hiyo situation yenye imeiva lakini haijaiva kabisa. Kwa upishi tunaitaka al dente.
Al dente.
Al dente.
Al dente.
Kwa upishi sasa tunaitanga hivyo.
Hiyo ni Kiitaliano?
Hiyo ni Kiitaliano bado.
Oh, al dente.
Sasa tutaweka hapo, tuweke tu mafuta, alafu sasa ndo pasta yetu itaingia kwa maji.
Wow.
Maji ikiwa imechemka. So kumaanisha ikiwa na hiyo mafuta by the time pasta inafika hapo haitakuwa imeshikana.
Yes.
So pasta itaenda ndani sasa hii maji tutaweka hapa hivi.
Why?
So tutaacha hapo iboil mpaka ikuwe ile iko soft lakini haijaiva. Lakini itakuwa very soft.
This is new to me.
Yeah.
By the way, unajua kitu fulani sijaiona hizi vitu zikipikwa. I'm happy.
So
Thank you to Mizpah TV walinileta jikoni. Sasa tunaweka hiyo ni pasta, huyo ndio pasta.
huyo sasa ni pasta.
Pasta ako jikoni.
So pasta wetu akiendelea hapo, tutachukua hii bacon tui shred shred into small pieces.
Yes. Yes. Lakini hapa waku. Unajua pasta ataenda kwa Mungu.
Sasa alafu tumeweka pasta kwa moto.
Alafu tumemweka kwa moto.
Sasa I think hapo walitumia jina mbaya. Hapo wangechange waite kitu ingine.
So bacon wetu tutamchop chop hivi kidogo.
Yes.
Ni optional. If una bacon kwa nyumba unaweza jaribu.
Wow. Mtazamaji, unaona hii ni nguruwe ile ya kawaida, na sana sana sisi uchinja nguruwe unaipika ikiwa mashakura. Lakini sasa unaona Chef Brayo ametupeleka hadi kule Italian. Hizi ni vitu ambazo you can learn, unajifunza tu, alafu you avoid kupika mashakura. Mimi husema hii ni baadhi, mimi huangalia naangalia nikiletewa nikisavio hii hata kwangu nyumbani. Sina haja ya kutoka sana. Lakini pia kama hauna nafasi ya kuipata pale, nimekuambia mahali kama hapa Grand Memories, ukikuja you just place your order, unaitisha tu. Chef Brayo yuko hapa kwa sababu yako, unakula burudani na una relax. Pasta wetu bado anachamuka.
Pasta yetu bado anachemka, bacon iko sawa. Hivi tunaweza prepare ka kitunguu.
Yes. Yes. Kidogo. Sasa hiyo mambo hiyo. Sasa hii ndio ilituma niache kukua chef. Baada ya kuona ni kama hii kitu ni rahisi, lakini nikakuwa ngumu, nika change career.
Inakuwa rahisi
Hiyo tu acha tuache nifanye kazi ya kuongea. Unajua hata mimi nilikuwa footballer, lakini wakati nienda kwa hiyo uwanja nikaongwa na mpira kwa uso. Sikucheza, so na kulikuwa na loud, kulikuwa na speaker. So nikachukua ball, kumbe nikajua talent yangu kwa uwanja ni kutangaza mpira.
kutangaza mpira.
So nikaanza kufanya utangazaji wa mpira, nikawacha kucheza. Hata hii ya chef nilikuwa nimeenda, alafu nikijaribu nikajigwara. Lakini wakati chakula kiliiva nikaonja, nikasikia nitamu. Nikajua niko na talanta pia jikoni ya kuonja.
Lakini kujikata jikoni hiyo inakubalika hiyo.
So na prefer. So mimi na prefer kuonja kushinda nikipika kina pasta. So mtazamaji, tunaendelea kusonga na right now unaona kuna ile ambayo tunaita spaghetti, lakini Kiitaliano wanaita pasta. Iko kule jikoni na leo tunafanya cuisine ya kule Italy. Tukiwa na Jeff, tukiwa na Chef Brayo. Yes, tuendelee sasa. Umetengeneza sasa Brayo.
Sasa nimetengeneza hizi hapa hivi, tuko na kakitunguu, tuko na hii bacon, alafu tuko na kadania hapa.
Yes. Yes. Yes.
Tunaweza bado kakata kakae kakiwa ready.
Yes. Sitaki niwaambie dania inaitwaje Kiitaliano kwa sababu naweza waambia na mtasema ni uongo, but I know. Aya.
So ingredients zetu zote sasa ziko tayari.
Yes.
Pasta akiiva huyu tutamtoa hapa.
Okay.
So labda niwaambie, ukitengeneza hii pasta carbonara inafaa ikuwe creamy, ni creamy pasta. Pasta iko na kale ile sauce cream cream hivi, lakini hiyo cream unaiachieve kwa kutumia hii mayai.
Okay.
Hii mayai na hii cheese. So mayai usipike. So wenye kuna watu wanapenda sana kuchukua mayai ikiwa raw. Maybe inaweza kuwa favorite yao juu after tumetayarisha pasta na iko pale hivyo kwa bowl, ndio tutaweka mayai sasa.
Akiwa mbichi.
Akiwa mayai akiwa mbichi tu. Tutamuingiza hapo ndani tu pole pole hivi mpaka attain hiyo creaminess tunataka.
Okay. Daktari alikataza kula vitu mbichi. Sijui kama leo nitaonja.
Hii utaonja. Inakuwa tamu, so itabidi tu umeonja.
Ehe. Hapa ndio hakuna mtihani ambao sio mgumu. Leo niko na mtihani mgumu, nilikuwa nimeapa maisha yangu sitakula mayai mbichi.
So pasta akiendelea kuboil, unakumbuka kumweka eka fork hivi ili asishikane.
Ehe, ndiye asishikane. Oh.
Unamweka tu fork hivi. Na tukiendelea hivyo mnaona tunaenda tukiachieve venye kitu yenye tunataka hivi.
Oh.
So nafaa achane hivi. So siri ni mafuta na kumweka fork fork ukipika.
Okay.
So uko nyumbani unapika pasta inashikana, jaribu hii.
Spaghetti.
Spaghetti hii. So tutampea time hapo aendelee.
Niko na binti yangu anaitwa Angel. Lazima ataona hii kanda, lazima anapenda sana, najua atatengeneza hii mambo.
So hii ikiendelea tunaweza anza kuseal hii bacon na aka kitunguu ili pasta akitoka pale ampate huyu na yeye ako tayari.
Yes. Okay. Ako tayari. Yes. So mtazamaji, umeona Tunasafiri kuenda leo tuko Italy, lakini tuko hapa Grand Memories, tukipitia kiruninga uipendao ya Mizpah TV. Lengo letu hasa ni kuhakikisha kwamba uko pale nyumbani unaweza pata idea ya vile unaweza fanya mambo. Unaweza amua, wale wengine wakipika nyama ya nguruwe wakipika ikiwa vile ilivyo, wewe unaweza badilisha na useme ya kwamba nitajaribu hii niwauzie watu tano, na hao watu tano wakupee faida. Yes. Sasa tunaifunga vipi?
Sasa hapa hivi tuko na pan kwa moto, tutaweka tu mafuta kidogo tu olive oil.
Yes. Olive oil.
Yeah, pasta sana sana hii ya Italian inataka olive oil. Lakini if bado una olive oil kwa nyumba, you can also use the normal cooking oil.
Unaweza tu wake.
Yeah. So tutegee pan ikuwe moto, mafuta yetu ishike moto.
Hii umesema tunaicoat ama?
Hii tunaiekelea tu pale ipate kale ka brown color.
Oho.
Hii bacon.
Okay.
Lakini sasa ukipika hii, siri ni moja, usianze na kitunguu. Anza na nyama. After nyama ime brown ndo kitunguu itaingia sasa ikute nyama.
Okay. Oh, vice versa.
Vice versa sasa.
Okay.
So mafuta ya pan yetu ishashika moto. So we put in our bacon.
Hey. Kumbe hii ndio maisha. Unaipitishia kamoto kidogo inawaka juu.
Hivyo tu, inaitwa flambe.
Hiyo ni raha ama ni part of.
Hiyo ni raha ya upishi sasa.
Hiyo ni fun.
Hiyo sasa ni yenyewe raha ya upishi. Pika tu hivyo unaona moto, hiyo ni raha ya upishi. So tutaacha iendelee hivyo iseal mpaka ikue turn somehow brown.
Alafu chef, tukiendelea kupika hiyo, kuna mahali ambapo tunaenda kwa hoteli, unaletewa kama ni samaki, unaletewa samaki akiwa anachemka bado,
Naam. Aha. Aha. Akiwa kwa kitu anachemka hivi bado.
anachemka sizzler,
Inaitwa sizzler. Sizzler. Sasa chakula ikiwa kwa hiyo sizzler, kumaanisha by the time unaenda kukula mpaka ile part ya mwisho, hiyo chakula bado ni moto.
bado na Hapa mnafanya hivyo.
Hapa bado tunafanya hivyo.
Nikikuja niitishe fish, anakuja akiwaka moto.
Kuna kijana anaitwa Chef Duncan mahali atakutengenezea samaki moja maridadi.
Yes. Na aletwe akiwa na hiyo kitu.
Na alete sasa akiboil akichemka hivyo.
Hey, huyo namtafuta huyo Dan.
Sasa nyama yetu ishaanza ku brown. Sasa ikikaa hivyo sasa kitunguu ndo itaingia. And sasa ikifika hapo unairudishia moto and unaacha sasa isizzle tu pole pole.
Pole pole.
Mpaka itoe hiyo juice yake.
Okay.
Pasta wetu naona kama ameiva sasa.
Yes.
So huyu pasta after umetoa hiyo maji hapo, unahitaji part ya hiyo maji. Juu hiyo maji ni yenyewe iko na seasoning yenye yote utahitaji.
Oho.
So ukimtoa kwa hiyo maji utamweka hapa, lakini hiyo maji yake utabakisha kidogo.
Pale kwa.
Hapo kwa sufuria juu utaitumia kumalizia hapa.
Okay. Okay. Sawa.
So utachukua pasta wetu. You can see hajashikana. Ako sawa kabisa huyu.
Na sasa ameiva.
Huyu ameiva, huyu ako sawa kabisa.
Okay.
So tutamtoa tumtransfer hapa hivi kwa bowl. Ukipika pasta unafaa unampoesha na maji baridi, unaichukua unaiweka kwa maji baridi. Lakini kwa hii carbonara huweki kwa maji baridi, tunamtaka bado akiwa na hiyo temperature yake.
Sikuelewi, unamtoa huyu unaweka kwa maji baridi?
The main reason tunaweka kwa maji baridi ni kuprevent hiyo aendelee kuiva. Sasa akiwa hapa bado inaiva juu ya hiyo temperature yenye tumemtoa nayo hapa hivi kwa maji.
Anaiva. Oh. Haya.
So tuko na pasta yetu.
Aha.
Bacon ishakuwa sawa, kitunguu ishaingia.
Dania hajawekwa.
Dania tutaweka tukimalizia.
Okay.
So tutachukua huyu pasta tumweke hapa ndani mpaka wasikizane na huyo bacon.
Aish. Hey, hey. Mtazamaji, hapa kuna mambo.
Hapa hata unafaa kutangazwa ki DJ Afro. Wakati huo huo alianza kumzungusha. Yaani unazungusha na hawezi mwagika. Hiyo mimi naona kama nina risk.
Anafaa achezee hapo.
Hiyo ni kama kurisk. Sasa huyu nikija hapa Grand Memories,
Ehe.
nikiuliza Chef Brayo nikuambie sasa nitengenezee pasta, utajua ni huyu.
Ehe. Sasa nitajua sasa ni huyu venye unataka ni huyu sasa.
Yes. Sasa mi nafaa kuwa nitakuja hapa na nitishe watu sana. Niwatishe watu, nikuje nikuambie huyo jina ingine utaniandikia.
Ehe.
Nikija na familia yangu nakuja naitisha hiyo, angalau nitishe kidogo.
Sasa tunataka kuweka the creamy sauce hapo ndani.
Ehe.
Sasa ndo mayai yetu ita come in. Mayai utaitumia ikiwa whole. Then you beat the eggs. Nasema ni vizuri sana kujaribu hizi vitu tunaonanga ziko. Unaenda tu mahali unaitisha kitu yenye hujajaribu. Una try new foods.
Ehe. Yes.
Inapeanga mtu exposure mzuri. So pasta wetu atarudi kwa bowl akiwa sasa na bacon.
Sasa
Sasa hapa sasa ndo tutamtengenezea sasa hiyo creamy sauce yake.
lakini yule huyu
Sasa unamweka mayai, alafu unamfork sasa huko ndani.
mayai huyo ni mbichi.
Mayai ni mbichi.
Mtazamaji, kuonja si lazima kwa hiki kipindi. Kuonja hiki chakula sio lazima. Nimekuwa nikiwadanganya ya kwamba sijui oh, director anaweza funga kipindi kama sionji.
Alafu
Kwa nini umeweka mayai ikakuwa mbichi?
juu tunataka hiyo mayai sasa ni yenyewe itaipea ile creaminess yenye tunataka ipate. Alafu hapa tuko na parmesan cheese. Chakula ya Italy, Italian cuisine mingi ni cheese. So lazima ukuwe na cheese. Unaweza prefer if you take cheese, unaichukua. Sasa as you can see imetupea the creaminess we tunahitaji. Hiyo chakula ni creamy, rich and creamy. Ukiona bado ni dry, that's why tumaji yenye tulibakisha pale. Sasa unaweza eka eka hapa itoe hiyo sauce ikiwa complete.
So mtazamaji, tumekuwa tukiulizana maswali hapa na chef. Nikamuuliza hii mayai bado nitakula ikiwa mbichi. Lakini kumbe mimi kwa akili yangu ndio mayai ni mbichi. Lakini wakati aliweka hapa, kumbuka kile chakula kilikuwa bado moto. Na alipoweka ile mayai kuiva ni kwa haraka sana. So it is done. Chef, mimi sasa hii part, wacha nikuambie, we still remain ya kwamba tusipoonja hii kipindi inaweza fungwa.
Yes.
Haya, now show us how to serve. Sasa inasaviwa hivyo. Hii umesema inaweza saviwa anytime.
Hii sasa unaweza itake for lunch, dinner.
Hii sasa, hii mtu asiseme ati si chakula. Hii sio snack.
Hii ni chakula sasa. Hii si snack, hii ni main course sasa.
Yes. Wow. Sasa tuko kwa kuserve. Chef, na usiniambie ni kimbelembele, weka tunyama twingi kidogo. Hii mambo najua bado tu niko, najua tuko Italy lakini bado niko na Ukenya. Na initoki, usiguze mlima.
Sikuze mrima.
Yes.
So to do maybe to garnish na kacheese hapo juu. Na kadania kana come in.
Sasa hiyo sasa ni meal.
Na
Nikikuja hapa nistishe hiyo pasta.
so utapata meal kama hiyo sasa.
Ati anaitwa nani?
Pasta carbonara.
Pasta Carbonara.
Yeah.
So mtazamaji, mimi kazi yangu kubwa ni kuonja kwa sasa, na ninapoonja kuwa ukiambia watu maneno ya mwisho tukifunga.
So karibuni Grand Memories, na as usual tunasemanga every time is Grand Memories time. Karibuni.
Wanda wa Italiano wanakaa vizuri hivyo
Kwa sawa kabisa.
kabisa.
Mayai imeiva, si mbichi.
Mama iko sawa. Hey. Mtazamaji, tunataka kufunga kipindi, lakini ukitaka chakula kizuri mahali ukuja na watoto wako ufurahie, Hoteli, ukitaka mikutano, kuja tu hapa Grand Memories, utapata mahali ambapo utakuja upate hii mambo. Lakini ukitaka MC mzuri kwa event yako ama mtu wa kuonja chakula, mimi unaniita na nitakuja pale, nitakufanyia mambo. Kumbuka runinga ni upendao ya Mizpah TV, kipindi ni Twende Jikoni. Mimi kufikia hapo, mtazamaji, ni upon hawa wenye wako na kamera kujua kama wataendelea kunichukua nikikula. Mimi nimemaliza yangu. Thank you.